Second Thessalonians chapter 2 verse 3. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana hiyo siku haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu ama mwanguko ama kuondokea imani, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Praise the name of Jesus. This is one of the signs of the last days. There shall be the falling away, the departing from faith, the evading ama kuondokea, drifting away from the faith. There shall be that sign, and that sign is all over right now. It is all over right now, everywhere. People are drifting from the faith. Watu wanaondokea imani, na mimi nimekuja hapa ili nikuambia kwamba usije ukaondokea imani until the end. Yesu akasema ya kwamba nao watakaosimama hata dakika ya mwisho ama mpaka mwisho, hao ndio watakaookoka. Kumaanisha namna gani? Hawajaokoka? Wameokoka, lakini kuna uokovu ambao utatokea. Wokovu wa nini? Wa kuokolewa kutoka hapa duniani kwa sababu ya ile ghadhabu Mungu anaenda kuimwagilia. Hiyo, that is rapture, the taking away, the catching up of believers. Na maandiko yanasema katika Warumi ya kwamba wacha tufanye juhudi kwa sababu usiku unaenda kuisha, asubuhi inaenda kufika, that our salvation may be complete. Praise the name of Jesus, or may be take place. So kwa hivyo wokovu ambao tunatarajia Yesu Kristo aulete, malaika watatokea na baragumu kule angani na ipulizwe tarumbeta, tuondolewe hapa duniani, iko karibu sana. Na hii ishara ni mojawapo inayoonyesha kwamba iko karibu. Ishara ya gani? Ya kuanguka watu watakayoanguka. Na nakutangazia kwamba wewe ni wa kusimama imara mpaka dakika ya mwisho in Jesus name, maana watakaosimama hadi dakika ya mwisho wataokoka.